Hivi mwanangu, tutaishi hivi mpaka lini? Kila siku ni kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Ni lini itakuwa leo?
Mama, nivutie subra. Hiyo siku unayotaka ifike itafika tu. Najua nahangaika sana kwa ajili yangu na hutaki niharibikiwe.
Shida sio mimi, ninachofia ni kubebeshwa mzigo wa lawama. Hivi ikitokea umepata ujauzito, unadhani nitamwambia nini mimi baba yako?
Mama, mimi sijawahi kukutana na Mapoi kimwili hata siku moja. Na nilishamwambia kwamba utakapokuja nyumbani kunitolea barua, mimi tutakutana. Kwa hiyo siwezi kukuaibisha na nilikuahidi hilo mama yangu.
Sawa, mimi sina tatizo.
Nashukuru na ninafurahi na najivunia kuwa na mama mwelewa kama wewe.
Sawa binti yangu mrembo.
Pamela mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu.
Unajua ninapokuwa karibu na wewe kama hivi, yani moyo wangu unakuwa na amani sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ndo nimebeba furaha moyo wako?
Huwezi amini, mboni za macho yangu zinakiza, hazioni sehemu nyingine yote zaidi ya kwako. Si umeniroga wewe? Yaani kiukweli mimi nakupenda sana Pamela.
Nalijua hilo. Pia najua upendo wako wa dhati kwangu. Sitamani hata siku moja uje ukae mbali na mimi. Natamani muda wote, wakati wote utumie pamoja na mimi.
Mapenzi konyo. Wewe usijali kuhusu hilo Pamela. Mimi nitakupenda leo, kesho, kesho kutwa, yani na siku zote za maisha yangu.
Nakupenda pia Idi.
Basi sawa, tuondoke.
Mbwela, ninajua unanipa kila kitu, lakini kuna kitu kimoja ninachokikosa kutoka kwako. Muda mwingi uko bize na mambo yako, unakosa muda wa kukaa hata na mimi.
Kwa hiyo tatizo langu mimi na wewe ni muda, si ndio?
Ndiyo, unajua sisi wanawake tuna kitu kimoja Mbwela, tunapenda muda mwingi tukae na mtu unayempenda. Kuna wakati unatamani kumwambia vitu vya muhimu, vitu vya msingi, lakini we hujali kabisa kuhusu hilo. Muda wote uko bize tu, muda wote uko bize. Kwa nini lakini?
Sawa, nimekuelewa kwa sababu umezungumza kikubwa hapo. Basi mimi nitafanya hivi kwa sababu nimejipangia muda mara tatu. Muda wa kwanza ni muda wa kwenda kutafuta pesa ili kukidhi haja zangu za kimaisha, na muda ambao nimeutenga tena ni muda wa kutafuta pesa kwa ajili ya kukupatia wewe. Alafu muda mwingine ambao nimeutenga ni kwa ajili ya kupumzika na kufanya mambo mengine ya kimsingi sana. Sasa katika muda hiyo nitatenga mara mbili. Muda wangu mimi wa kutafuta pesa yangu ya kutumia na muda wa kupumzika. Alafu muda ule ambao mimi naenda kutafuta pesa kwa ajili yako nitauacha ili nikupatie wewe muda wako. Kwa hiyo kutoka leo sihitaji uniambie kuhusu swala lolote la huduma, sijui kuhusu pesa, sijui unahitaji sijui mafuta, sijui unahitaji nini. Usiniambie hicho kitu. Nitafanya huo muda wote, nitakaa na wewe ndani, tutakaa, tutazungumza, tutacheka cheka, tutatekenyana, tutafanya hicho ambacho wewe unachokitaka tufanye.
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hicho unachokimaanisha wewe. Mimi nilichokimaanisha Mbwela, nahitaji nafasi, nipe nafasi.
Hivi nyinyi wanawake kwa nini mnashindwa kujua kitu gani ambacho mnachokitaka kwa mwanaume? Eh? Ukipata mwanaume sharobaro ambaye hafanyi kazi, kutwa yuko ndani, mnatekenyana tu ndani, baadaye ukimchoka unaanza kusema oh, huyu mwanaume hafanyi kazi, mvivu. Na ukipata mwanaume ambaye anafanya kazi, anakupa pesa, anakosa muda kukaa na wewe kidogo tu, unaanza oh, huyu mwanaume hanipi muda, ananipa tu pesa.
Kwa mimi ninakosea kukwambia hivyo. Maana unataka tena yani mimi nifuate kile unachofanya wewe. Sawa?
Nichanganye na mambo mengi sana katika maisha yangu. Nafikiria. Nakufikiria wewe, nafikiria ndugu zangu, nafikiria familia yangu, namfikiria mama yangu, namfikiria baba yangu. Bado naanza kuniletea tena mambo ya mapenzi, sijui tukae ndani tuwe tunatekenyana. Mbona mimi na wewe tunakaa tunalala? Eh? Tunafanya unachokitaka. Kuna siku ambayo wewe ulitaka ndonga afu mimi nikakunyima. Acha ujinga. Kama hauna maneno ya kusababisha tusonge mbele na kupata maendeleo, usiniambie hizo habari.
Nimefurahi sana leo kutumia wakati wangu pamoja na wewe.
Unishinde mimi. Mimi pia nimefurahi. Ila mimi naona muda umeenda huko Pamela. Alafu si unajua kuwa na mwanamke mzuri kama wewe bila pesa si chochote. Kwa hiyo acha mimi kwanza niende nikatafute pesa, alafu hayo mambo mengine yatazungumzika baadaye. Ila nini unajua? Sasa kuwa nakupenda.
Nakupenda pia, lakini usisahau kunipigia simu, nitakumisi sana ujue.
Kuhusu kwenye swala la simu hilo halina shida. Mwenyewe si unajua mimi muda wote, yani hata nikikasa leo la shilingi 5,000 namaliza kwa ajili yako. Kwa hiyo usijali.
Sawa.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Sawa.
Mke wangu,
Mume wangu.
tangu tulivyoamka mpaka muda huu Pina sijamuona. Yu wapi? Au amekwenda wapi Kiswahili laini?
Pina nimemwagiza akachukue mboga za majani kwenye bustani, maana senta hapo mboga zimekuwa adimu sana.
Kweli eh? Yaani macho yako peke yake yananiongopea hata mimi.
Hamna mume wangu, labda macho yako tu yameona vibaya.
Kweli eh? Sasa nisikilize. Iwapo kama kutakuwa na kasoro yoyote itakayojitokeza kwa Pina, mhukumu wa kwanza ni wewe, ndiyo nitakayekuhukumu, kwa sababu wewe umekosa ulinzi kwa mtoto wako.
Mume wangu jamani. Sasa mbona unafikia huko? Mbona maneno yanakuwa mengi? Mi naona yani binti yetu mbona yuko vizuri kabisa. Tena hakuna binti ambaye yuko vizuri hapa kijijini kama Pina. Yuko vizuri. Mimi si ndo nashinda naye hapa nyumbani. Yuko sawa kabisa.
Mwanao mwenendo wake siuelewi. Angalizo, Pina akileta mimba hapa, wewe na Pina.
Ba Pina, unamwombea dua gani mtoto? Yaani wewe unamwombea mtoto mabaya apate mimba? Wewe si ndio unatakiwa umuombee mtoto mambo mazuri jamani.
Basi usijali, nenda kaniletee maji.
Sawa mume wangu.
Mapoi, nifuate huku.
Pina rafiki yangu, toka umpate huyo Mapoe siku hizi umekuwa busy sana, umesahau kama kuna akina sisi hapa rafiki zako.
Hamna, sio toka nimpate Mapoe nimebadilika, ila sio baba yangu mimi ni mkali nyumbani, na unaelewa sheria za nyumbani kuwa naishi kwa wazazi.
Kwa hiyo huyo baba yako ni mkali kwetu sisi tu, mara kibao tunakuona unatoka na Mapoe. Ina maana hawezi kuwa mkali kwa Mapoe ni mpaka kwetu sisi tu?
Simaanishi hivyo, ila unajua siku zote penzi jipya huwa lina raha yake, na si penzi letu tunalifanya kila siku liwe jipya.
Basi sawa, Kubwa kilichobaki kukuombea Mungu tu upate ndoa yako.
Shikamoo baba.
Marahaba mwanangu. Unatokea wapi?
Asubuhi mama aliniagiza, kwa hiyo aliponiagiza kitu ambacho ameniagiza sijakikuta, nikapitia kwa rafiki yangu Tamika.
Hicho ulichokifanya uko sahihi?
Hapana.
Kwa hiyo ulishindwa kwenda huko hiyo safari na kurudi kuja kutoa taarifa kwa mamako kwamba mimi nimekosa kitu fulani, alafu uondoke?
Hata hivyo mama anajua, huwa akiniagiza napitia kwa rafiki yangu Tamika kwa sababu sina rafiki mwingine zaidi yake yeye.
Mamako anajua kwamba huo unaenda kwa Tamika. Pina, mitaani unavuma vibaya sana kwamba wewe pini. Kwa hiyo upini wako unautumia vibaya, si ndio hivyo?
Hapana baba, mbona mimi najiheshimu.
Unajiheshimu. Sasa kama unajiheshimu, mbona mimi umenikosea? Umeshindwa kurudi kutoa taarifa kwa mamako kwamba mimi ulichonituma nimekosa. Pina, toka, nenda ndani.
Kwa mara ya pili tunaonana sasa, ila hatujajuana zaidi.
Ni kweli. Kwanza nimevutiwa sana na ukarimu wako, busara pamoja na ucheshi uliokuwa nao. Hivi vitu pia ndio vimenifanya niwe nakuja kila wakati hapa.
Nashukuru sana kusikia hivyo. Hata wewe pia ni mkarimu. Uko tofauti sana na vijana wa hapa kijijini kwetu.
Kwanza niseme asante, asante sana. Lakini pia wewe umenipita kwa ukarimu. Wewe umezidi zaidi. Na pia na kuhusu kujuana, tutajuana kidogo kidogo. Mimi naamini siku zote mwanzo mzuri huwa unakuwa na mwisho mzuri pia. Ila usinichoke. Napenda sana kuwa na ukaribu na wewe. Kwa hiyo siku moja moja nitakuwa nakuja. Usijisikie vibaya.
Sawa, karibu sana. Kuwa na amani. Hapa ni nyumbani. Wakati wowote ukipata nafasi, unakuja tunapiga stori mbili tatu. Mambo yanaenda sawa.
Sawa. Nimefurahi. Mimi nisi nikuache. Uwe na siku njema.
Sawa, na kwako pia.